Ndugu zangu, kupata ukweli kwenye dunia yetu ya sasa ni rahisi sana. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ana chombo cha habari ambapo ana uwezo wa kuiweka habari yake. Ukiwa na akaunti ya Twitter, wanaita X siku hizi, ukiwa na akaunti ya Facebook, ukiwa na akaunti YouTube, yani huko kote umepewa uhuru, weka habari yako, dunia ipate. Ndivyo tulivyofika hapo. Sasa Marekani, taifa la Marekani linalopigana na Iran, wamesema hivi: mlango wa Hormuz ni silaha ya nyuklia ambayo Iran ana uwezo wa kuitumia kuiangamiza dunia nzima. Yes. Yes, nirudie tena, Hormuz ni nyuklia yenye uwezo wa kuiangamiza dunia. Nitakuchezea hiyo video aliyosema waziri wa mambo ya nje Marco Rubio. Kama mlango wa Hormuz ni nyuklia, kwanza ni tusimpe Marco Rubio sifa sana kwa kusema hivyo. Anayetakiwa kupewa sifa na ni wa kwanza kutaja hili neno kwamba Hormuz ni nyuklia ni Warusi. Dmitry Medvedev ndiye mtu wa kwanza kabisa kuiambia dunia kwamba Hormuz ni nyuklia ya dunia. Unajua alisema hiyo kitu tarehe gani? Tarehe 9 mwezi huu. Kama masiara, na niliwapostia, lakini kizuri bado ile tweet yake nayo. Nikusomee. It's not clear how the truce between Washington and Tehran will play out, but one thing is certain. Iran has tested its nuclear weapons. It's called the Strait of Hormuz. Its potential is inexhaustible. Nguvu ya hii nuclear haiishi. Yaani nguvu iliyo ndani ya hii silaha haina mwisho, inexhaustible. Tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu ndio Medvedev alisema hichi kitu. Yaani Warusi baada ya kufanya research yao kwa alichokifanya Iran, wakaona Hormuz ni nuclear tosha. Huhitaji tena nuclear bwana Iran. Wewe ongeza mabomu, ongeza drone, ongeza speedboat, uimiliki Hormuz kwa maisha yako yote, inatosha. Huhitaji nuclear kama sisi. Kwa hiyo Urusi anaheshimiwa kwa sababu ana nuclear nyingi sana. Marekani anaheshimiwa kwa sababu ana nuclear. China anaheshimiwa kwa sababu ana nuclear. Iran anakwenda kuheshimiwa kwa sababu ana nuclear yenye uwezo wa kuangamiza dunia nzima. Kabla sijaweka chumvi chumvi maneno yangu, hebu naomba kwanza umsikilize Marco Rubio akisisitiza sentensi hii ya bwana Dmitry Medvedev.
Look what they've done with the Straits. Great example. The Straits is basically the equivalent of an economic nuclear weapon that they're trying to use against the world. And they're bragging about it. They're putting up billboards in Tehran bragging about how they can hold 25% or 20% of the world's energy hostage. Imagine if those same people had access to a nuclear weapon. They would hold the whole region hostage.
Marco Rubio ametumia neno zuri sana, economic nuclear weapon, silaha ya nyuklia ya kiuchumi. Sasa kama Hormuz ni economic nuclear weapon, kuna nini tena? Irani haihitaji kama anataka kufanya research zake za nuclear, haihitaji. Okay, hata kama atataka kama kuwa na ulinzi thabiti, lakini tayari ana nuclear ambayo inaenda kumlinda. Ndugu zangu, yani nakosa hata maneno ya kujazia kwenye hizi sentensi mbili ya Marco Rubio na Dmitry Medvedev. Unajua matokeo ya hiyo nini? Kujitambua. Naamini kizazi cha Wairan kilijitambua mapema sana, kikatambua jiografia yao na kikapambana kumiliki jiografia yao. Kuna mtu aliniandikia comment ndefu ananiambia hayo masuala yako ya JKT hayo hayawezekani, Wairani walitumia muda gani? Ndugu zangu, hakunaga maendeleo ya kuchukua chumvi na kuweka kwenye mboga ukakoroga ladha ikabadilika. Wacha kuwa na akili kama ya kuku kurushwa mchele akaingia ndani akakamatwa akachinjwa. Wacha kuwa mjinga hivyo. Mabadiliko ni mchakato. Wewe ndugu yangu umeniandikia ile comment. Anyway, lakini ndo kazi tunayoifanya, tuwaelimishe nyinyi ambao mko mmeprogramiwa, mmebakwa akili zenu, mko totally right off. Tunapambana kwa ajili yenu. Na dunia inapenda wajinga kama nyinyi ambao hamuoni. Ndugu yangu umenikasirisha sana.
Hey, nyuklia unatuletea JKT nini? Anyway, au ndio nyie ndo wale madalali mnaokaa sokoni mnawaibia wakulima. I think ndo watu kama nyie. Umenitia hasira sana ndugu yangu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ninachoweza kusema kwa Iran, walijitambua, wakatambua jiografia yao, wakaanza mchakato wa kumiliki jiografia yao. Imetosha. Nichukue ule mfano nije hapa kwetu Tanzania. Jiografia yetu haiwezi kutufanya tukaenjoy hii dunia. Like really? Wewe mwenye akili za chuo kikuu cha Dar es Salaam, chuo kikuu cha Dodoma, chuo kikuu cha sijui Mzumbe, huoni jiografia nchi yetu ilivyo? Hatuwezi kuitumia. Sasa haitakiwi itumiwe na mabepari. Usikie eti Wachina wanamiliki SGR, bandari Waarabu, sijui nini nini. Yaani nchi yetu iwe kama Marekani, kila unapokanyaga ni pa mtu. Hatuhitaji hilo eh. Yes, nawakumbusha Watanzania, lazima tuelimishane kuanzia huku mpaka madarasani. Sasa ni namna gani Wamarekani wameanza kujifariji baada ya kutambua kwamba Hormuz ni nyuklia ambayo Iran hata iachilia. Trump ameandika ujumbe huu kwenye mtandao wake wa kijamii kujifariji. Nikusomee. Trump anajifariji. Iran has just informed us that they are in a state of collapse. They want us to open the Hormuz Strait as soon as possible as they try to figure out their leadership situation, which I believe they will be able to do. Thank you for your attention to this matter. President Trump anajifariji hivi, Wairani wako katika hali mbaya, wanaiomba Marekani Hormuz ifunguliwe. Geuza, Marekani iko hali mbaya, inaiomba Iran ifungue Hormuz. Yaani hiyo sentence ya Trump kwamba Wairani wako hali mbaya, wewe geuza. Wairani wako hali mbaya zaidi ya miaka 40, hakuna jipya kwao. Sijui inaeleweka. Hali mbaya ndani ya Iran wanayo zaidi ya miaka 40. Umezoea kulala njaa siku mbili, siku tatu, siku nne. Tajiri hajazoea kulala njaa, ndo unamwambia tajiri alale njaa, ni ngumu. Atauza mali zake, yani atapambana kuuza mali zake mpaka atakavyojiaminisha sasa ana uwezo wa kuishinda njaa. Kumbuka maskini hana cha kuuza, kwa hiyo amesha adapt. Sijui unaipata hiyo picha. Iran ameshazoea njaa, Marekani hawajazoea njaa. Mafuta yamepanda, wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Trump anakuambia kipindi cha Joe Biden na mkoona alivyopanda, mnaniona mimi leo tu. Hebu unganisha maneno hizo rhetoric zao. Nisiongee maneno mengi. Iran wamejitambua, wametambua eneo lao, wanalimiliki eneo lao kwa faida yao. Hormuz ni silaha ya nyuklia yenye uwezo wa kuangamiza dunia nzima. Kumbuka nyuklia ikipigwa sehemu huwa inaharibu sehemu ile ile tu. Kama imepigwa Ulaya itaua watu wa Ulaya, labda kama miozi itasambaa kidogo itakuja na kwetu. Yaani immediate impact itaonekana pale ilipopigwa nuclear, bomu la nuclear. The immediate impact will be at ni sehemu ile ile. Lakini Hormuz imeminywa, dunia nzima inatapatapa. Mashirika ya ndege yanapaki ndege zao, wananchi vyakula vimepanda bei, kila kitu kiko right off. Hormuz ni silaha ya nyuklia ya kiuchumi. Lazima Iran aheshimike kama dunia inataka kuendelea kuishi kwenye ustaarabu waliojiwekewa. Kama hutaki kuamini, kamwambie Marekani. Kumbuka Marekani lazima tumpe heshima yake, ni taifa linaloijua hii dunia kuliko sisi. Yes, Marekani ana vituo vya kijeshi vingapi? Nyumbani kwao wanasema wanavyo 1000. Sisi taarifa rasmi tunajua anavyo 800. Kumbuka hakuna watu wanaojua maeneo yetu kama polisi, wana usalama, lazima wajue maeneo yetu kuliko sisi tunavyojua. Kwa hiyo Marekani kama polisi mkuu wa dunia anaijua hii dunia kuliko tunavyoijua sisi. Ameshatuambia ukweli, Hormuz ni nuclear weapon ya Iran. Tunafanyaje? Tumheshimu Iran tupate tunachokitaka. Na kwa kuthibitisha maneno ya Marco Rubio, kwa nini Ulaya amekataa kujiingiza kwenye huu ugomvi? Ulaya wanajitambua kumbe sometime. Yes, Ulaya nao once upon a time, hapo zamani za kale walitawala dunia nzima. Kwa hiyo sio kwamba watu wa Ulaya hawajui Hormuz, sio kwamba watu wa Ulaya hawajui ni namna gani Iran kijeshi ame improve, amejiimarisha. Kwa kapiga mahesabu kumnyang'anya Iran Hormuz yake kijeshi.
Ni kwenda kurina asali kwenye mzinga wa asali, huna vile vifaa vya kujikinga na nyuki. Sijui naelewa. Umeona asali tu unajiendea tu, huna zile protective gears, vile vitu vya kujilinda, unataka ukarine asali, utakufa. Nyuki wanaua, unang'atwa na nyuki unakufa faster. Ulaya walitambua hiyo kitu, wakasema baba, kama hatuwezi kuelewana na Iran tukapata uhalali wa kutumia Hormuz kama anavyotaka Iran, fanya mwenyewe unavyotaka, sisi hatuungani na wewe. Sasa niweke maneno gani? Ulaya ni babu anayejitambua. Watanzania tupambane, tujitambue, tumiliki nchi yetu. Huo ni mchakato, na mchakato wenyewe unaanza na mabadiliko ya sera ya kiuchumi ya nchi. Kuna watu hawana hizo akili, wengine wamesoma, wengine hawajasoma. Tuwasaidie wajue dunia inavyobadilika. Ndio maana nikipata habari za dunia inavyobadilika na waleteeni, ili tuwe tuna taarifa, tunapeana taarifa sahihi namna ya kudai umiliki wa nchi yetu. Kuna wengine ni wapumbavu, wamesoma, wengine hawajasoma, tuwasaidie wajue. Hatufanani, lakini tujaribu kupeana elimu. Taifa letu bado hatulimiliki, tuko kwenye mifuko ya madalali. Tambua hilo. Kama vile Marekani walivyo kwenye mifuko ya madalali. Chakula Marekani bei ghali sana kuliko China, kuliko Urusi. Tofauti ya China na Urusi ni kwamba nchi China na Urusi ni za wananchi, Marekani nchi ni ya madalali, sio wananchi. Watanzania tuelimishane, tujue ni namna gani tutadai haki yetu. Na katika kudai haki ya umiliki wa nchi yetu lazima tuzike haya makundi ya kidini na kisiasa, tuvae kofia moja inaitwa JKT, Jeshi la Kujenga Taifa. Ni kila Mtanzania aliyezaliwa ndani ya Tanzania au aliyehamia Tanzania na anaishi kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Tuelimike, tusio wasomi.